Kodi ya majengo sio kitu kipya, imekuwa ikikusanywa toka hapo awali. Ilianza serikali za mitaa na halafu ikapelekwa TRA, ambapo huko nyumba zilitathminishwa na kulipwa kwa asilimia iliyopitishwa. Baadaye njia hiyo ikaonekana sio nzuri kwa vile nyumba nyingi hazijathaminishwa, lakini pia utaratibu huo ulibadilishwa na kuanza kulipa kodi hiyo kwa kiwango sawa. Lakini bado kulikuwa na changamoto za usumbufu kwa wengine kusahau kwenda kulipa na kulipishwa adhabu. Kwa hali hiyo, serikali ikaja na pendekezo la kukusanya kodi kwa njia za kiteknolojia kwa kupitia mita za umeme maarufu kama luku, na baadaye bunge kupitisha pendekezo la kodi hiyo kulipwa wakati wa kununua umeme. Utekelezaji huo umeanza rasmi Agosti 20 mwaka huu na kuzua gumzo kubwa. Kuangazia hilo basi, awali nimezungumza na Walter Nguma, mtaalamu wa masuala ya uchumi na mkurugenzi wa huduma za elimu kwa mlipa kodi wa Mamlaka Mapato Tanzania TRA, Richard Kayombo, ambaye kwanza anaweza kutolea ufafanuzi.
Kuna changamoto za hapa na pale ambazo watu wamekuwa wakiuliza maswali na tunaendelea kuyajibu na kuweza kuyafanyia kazi. Mojawapo ni kiasi gani kinatakiwa kulipwa. Ukweli ni kwamba nyumba ya kawaida, nyumba ambayo si ya ghorofa, gharama ya kodi ya majengo kwa mwaka ni shilingi 12,000. Lakini kutomwekea mzigo mwenye nyumba, tumeamua gharama hii inatozwa kila mwezi, kwa maana ya kwamba manunuzi yake ya kwanza katika mwezi anatozwa shilingi 1,000 kwa kila mwezi. Kwa mfano mwezi wa 8 au wa 9 atakaponunua umeme anatozwa shilingi 1,000 katika manunuzi yake ya kwanza katika mwezi kwa nyumba ya kawaida, ambayo kwa miezi 12 inakuwa shilingi 12,000. Kwa mtu mwenye ghorofa, jengo la ghorofa, kila sakafu ni shilingi 5,000 kwa mwezi, ambayo jumla kwa sakafu moja inakuwa shilingi 60,000. Kwa hiyo kama mtu ana nyumba ya ghorofa moja, maana yake ni kwamba 60,000 chini, 60,000 ghorofa ya kwanza, ambayo jumla ni 120,000. Lakini kila sakafu kwa kila mwezi itatozwa shilingi 5,000 tano. Kuna baadhi ya watu kwa sababu moja au nyingine hawatumii umeme. Kwa mfano, mtu anatumia sola au yuko eneo ambalo bado mtandao wa TANESCO haujafika. Kwa watu hao wataendelea kulipa kodi za majengo kama ilivyokuwa awali. Lakini vile vile tunatambua kwamba kuna wengine ambao wanastahili misamaha. Misamaha yao iko pale pale. Kwa mfano, wazee waliofikisha miaka 60, wao wana msamaha wa kisheria kama ilivyokuwa awali. Wanastahili kuja katika ofisi za TRA kutueleza kwamba mita ipi ambayo inahitaji kuwekewa utaratibu wa msamaha ili asije akatozwa kodi ya majengo pale anaponunua umeme. Lakini wako pia wanaostahili wengine kama majengo ya ibada kama makanisa, misikiti, nao wana msamaha, wanastahili na wanaweza wakaja wakaondolewa.
Ulipaji huu unaonekana kama utakuwa unapendelea upande mmoja, labda unapendelea wenye nyumba peke yao. Hilo mliliangalia?
Tumeangalia pande zote. Inawezekana kuna mpangaji ambayo amepanga nyumba nzima nzima, yuko peke yake, mwenye nyumba haishi pale, itakuwaje? Tumeshauri kwamba mpangaji na mwenye nyumba wakubaliane, mwenye nyumba atujulishe kwamba mita hii ya nyumba hii ndio kwa kweli itatozwa kodi ya majengo. Ni lazima wakubaliane kimkataba namna ya kuweza kukata ile kodi ya majengo, kwa sababu kama ni nyumba ni moja na yeye ndio yuko peke yake pale, basi aidha kodi ya majengo ipunguzwe kwenye kodi yake au mwenye nyumba atafute utaratibu wa ile 12,000 kwa compensate.
Mwenye nyumba na nyumba ambayo ameigawa, mita za luku zimegawanyika labda mara tatu mara nne, labda na duka na nini na nini, huone kwamba hiyo itakuwa inaumiza watu?
Mwenye nyumba ambaye ina luku zaidi ya moja anatakiwa atueleze kwamba luku ipi ndiyo itakuwa inatozwa kodi ya majengo. Kinyume cha hapo, asipotueleza itakuwa ni vigumu kujua mita ipi ambayo inatakiwa kutozwa. Na tunaomba hilo kama nilivyosema kwa wapangaji vile vile nyumba ambayo ina wapangaji zaidi ya mmoja na vile vile ifanyike hivyo. Hata wale ambao wana apartments, ambao wanakodisha apartments na wana wapangaji kadhaa, inawezekana floor moja ina nyumba zaidi ya moja mbili, wana luku zaidi ya moja, kwa hiyo na wenyewe watakuwa wafuate utaratibu huo wote.
Tumsikilize kwanza mwanauchumi Walter Nguma. Kwa jinsi unavyoona, hiyo itakuwa rahisi kwa wananchi wa kawaida?
Kuna kitu kimoja ambacho nadhani TRA hawajapata kukijua ni kwamba wananchi wengi hawaelewi sana masuala mengi yanayohusiana na kodi. Lakini ukiangalia kodi hii ambayo imeletwa hivi sasa imeleta tafrani kubwa sana kwa wananchi, na wananchi wengi wameshindwa kuelewa kwamba ni kwa namna gani wao wanahusika moja kwa moja kulipa hii kodi, hasa kwa wapangaji wa nyumba hizi. Kodi hii Inaenda kutozwa mtu ambaye hahusiki. Tunazungumzia mtu ambaye kwa mfano mpangaji ambaye anatakiwa kwenda kulipa hii kodi. Lakini ukija kuangalia ni kwamba TRA wanasema kwamba huyu anapaswa kupeleka malalamiko yake kwa TRA, lakini huyu mwananchi ukija kuangalia kwamba apeleke malalamiko TRA, maana yake ni kwamba anaweza gharama ya kupeleka ya kwenda kufuatilia hilo TRA inaweza ikawa ni kubwa ukilinganisha na kodi ambayo anapaswa kulipa. Lakini matokeo ya hili lililoletwa na TRA ni matokeo ya kufeli kwa mfumo wa posta au mamlaka ya posta, kwa sababu mpaka hivi sasa ukiangalia ni kwamba hata huyu ambaye anapaswa kulipa hii kodi ambaye ni mwenye nyumba, TRA wenyewe hawamjui mpaka hivi sasa. Kwa hiyo hilo ni kosa kubwa. Kwa hiyo TRA ingepaswa kabisa kwamba itambue kabisa kwamba wawe na mfumo ambao unaonyesha kabisa kwamba nyumba hizi ndizo ambazo zinatakiwa kulipa kodi, watu hawa ndio wanaopaswa kulipa kodi. Ukija kuangalia kikubwa ni kwamba kodi hii, je, imeangalia hali halisi ya uchumi kwa Mtanzania mmoja mmoja tuliopo hivi sasa, na hasa ikizingatia kwamba serikali yenyewe inasema kwamba uchumi wetu umeporomoka kutoka 7.0 mpaka 4.8. Lakini je, kama mpaka watu walioko vijijini wanaenda kulipa hii kodi, je, ahueni kwa Mtanzania katika kipindi hiki kigumu cha hali ya uchumi, je, inapatikanika kutoka wapi?
Kwa maana Kayombo, unakubaliana na mimi kwamba uamuzi huu umekuja haraka kabla wananchi hawajapata elimu ya kutosha ama utafiti wa kutosha hujafanywa?
Kwanza nimsahihishe ndugu yangu wa mchumi Bwana Nguma kwamba inachukuliwa kama vile nchi hii watu wote wanakaa kwenye nyumba wote ni wapangaji. Hilo sio kweli. Kuna nyumba zinamilikiwa na watu wanakaa kwenye nyumba zao. Wapangaji ni sehemu tu ya baadhi ya watu ambao wana nyumba wanakaa kwenye nyumba za kupangisha. Lakini jambo lingine la kusema kwamba TRA haifahamu wenye nyumba sio kweli pia, kwa sababu tayari tuna database ya watu wamiliki wenye nyumba. Kitu ambacho huenda kinaweza kawa na changamoto ambayo tunahitaji kulifanyia kazi ni kwamba tuna database ya nyumba ambayo walikuwa watu wanalipia kodi ya majengo hapo awali, lakini kujua kwamba mita hii ndiyo inaendana na nyumba fulani, ndio hicho ambacho kinahitaji mwenye nyumba aje atuambie kutokana na utaratibu mpya iweze kutozwa kwa usahihi kwa kufata ununuzi wa umeme. Lakini jambo lingine ambalo ningependa niweke sawa, naomba niseme sheria inasema kabisa watu wa vijijini wamesamehewa kulipa kodi ya majengo.
Labda turudi kwa Walter, unaona mfumo huu utaweza kumnufaisha mwananchi wa kawaida na mfumo huu utaweza kuipatia mapato serikali ama ikanufaisha upande mmoja?
Kama kuna mojawapo ya njia rahisi ambayo inaweza kutumika katika kulipa hii kodi ya majengo ni pamoja na hii njia ambayo imebuniwa ya njia ya LUKU. Lakini tatizo lililoko ni kwamba ni utaratibu ambao umewekwa bado ulikuwa haujawa clear kwa wananchi. Wananchi hawajapata kuelewa, kwa sababu ni utaratibu ambao unaonekana utapelekea usumbufu mkubwa kwa wananchi, kama unavyomsikia mkurugenzi Kayombo akisema kwamba kwa wale wananchi ambao watakuwa na sintofahamu inabidi wakwende TRA wakajieleze. Sasa tujajua hiyo TRA itakuwa na uwezo wa kupokea wananchi wangapi kwa siku, kwa sababu inaonekana kwamba mwisho wa siku wananchi watarundikana kwenye ofisi za TRA. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mfumo huu ni mzuri, lakini ni kwamba hawalikuwa bado hawajatengeneza utaratibu mzuri ambao hautapelekea matatizo kwa wananchi, kwamba pale ambapo atakuwa na kutaka kupata majibu au kusaidiwa katika suala fulani aweze akasaidiwa kwa haraka. Lakini unaweza kuangalia ni kwamba kungelikuwa wameweka hata utaratibu labda kwa njia ya kupiga simu na njia nyingine, ingeweza kuwa rahisi.
Naam, ni Walter Nguma huyo mchambuzi wa masuala ya kiuchumi, na ulimsikia mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Richard Kayombo.